Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Jana tulishuhudia dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga, Yanga na Simba. Ni dabi ambayo ilikuwa ni kombe au ngao ya jamii, wengine wakiliita kombe la hisani. Ni mchezo ambao ulikuwa ni mchezo wa ufunguzi, huku ikiwa kwamba mchezo huo unahitajika mshindi, hakuna draw wala sare. Ila kama dakika 90 zikitamatika timu zote hazijafungana au zimefungana mabao ambayo yana usawa, basi wanakwenda katika mikwaju ya penalty. Moja kwa moja mchezo ule ukamalizika ndani ya dakika 90. Yanga wakautawala mchezo dakika 45 za pili, Simba wakautawala mchezo kwa dakika 45 za kwanza. Na katika dakika 45 za kwanza Simba walifanikiwa kupata bao moja, bao ambalo lilifungwa na Pop Othman Sakho. Lakini dakika 45 za pili Yanga Sports Club wakasawazisha bao hilo, kisha wakapata bao la ushindi, wakaondoka na ngao ya jamii. Ni mwanzo mzuri kwa Yanga, mengine tusubiri tuone itakuwa vipi. Tukitazama msimu uliopita Yanga walianza na ngao ya jamii, kisha makombe mengine yakafuatia. Lakini na msimu huu wameanza na ngao ya jamii. Je, makombe mengine yatafuatia, yani ligi na FA? Basi tutaendelea kukupa taarifa zote kuhusiana na yale yote ambayo yatakuwa yanaendelea kimichezo. Kama bado hujajiunga na chaneli yetu ya Bongo One Media, basi hakikisha umesubscribe ili uendelee kupata habari zenye ukweli na uhakika na kwa haraka zaidi. Nikukumbushe kwamba Bongo One Media ndio channel pekee ambayo itakupa habari za michezo kuhusiana na ligi kuu ya NBC Tanzania msimu huu 2022-2023 kwa haraka zaidi, hasa taarifa zinazopatikana katika viunga vya Young African, lakini pia na Simba Sports Club na michezo mingineyo kadha wa kadha. Wakati jana mchezo ukiendelea, mchezo wa ufunguzi wa ligi ngao ya jamii, Yanga na Simba, na Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, mabao 2-1, na mabao yote ya Yanga kifungwa na Fiston Kalala Mayele. Kuna matukio yalitokea na matukio hayo hayakutafsiriwa kama ilivyotakiwa. Ilikuwa ni kama dakika ya 70, ilikuwa ni dakika ya 45, ilikuwa ni dakika 45 za kipindi cha kwanza. Timu ya Yanga walichezewa. Mchezaji wa timu ya Simba Henock Inonga Baka alicheza lafu mbaya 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 hovyo. Nikisema lafu mbaya maana ni lafu hatarishi. Na katika sheria 17 za soka jambo hilo linahukumiwa katika sheria ya 12 kwamba ikitokea mchezaji amemchezea mchezaji mwingine lafu ambayo ni hatarishi, basi moja kwa moja mchezaji yule aliyecheza lafu hiyo anastahili kupewa kadi nyekundu. Mfano, tukipitia kwa mchambuzi ambaye alizungumzia swala hilo kwamba ni vipi mchezaji yule ameokoka kumaliza dakika 90 bila kupewa kadi nyekundu, basi tutapita kwa Alikamwe kisha Haji Sunday Manara ni kipi kakizungumzia kuhusiana na mchezaji huyo, kwa nini hakupewa kadi nyekundu na wakati faul aloicheza ni hatari, ni hatari kweli kweli. Kwa Alikamwe wakati akizungumzia mambo 10 alizungumzia jambo la 8 katika jambo hilo. Anasema hivi, kwa mujibu wa sheria namba 12 fouls and misconduct. Yes, katika sheria ya soka, sheria 17 za soka, sasa sheria 12 inazungumzia kitu kinaitwa fouls and misconduct. Henock hakustahili kumaliza dakika 90. It was serious foul play iliyohatarisha usalama wa mchezaji mwenzake, ilistahili kuwa kadi nyekundu. Nadhani hapo nimeeleweka. Kwa hiyo hata huyo anasema Henock Inonga Baka lafu aliyomchezea Abubakar Salum Shoboy, lafu ambayo ilipelekea taaluki uwanjani, wachezaji wakaanza kusukumana, ye mwenyewe Henock Inonga akazuga kwamba naye amepigwa, kwamba amevutwa, ameumizwa, akadondoka chini, akaja kubebwa, akapewa huduma na nini, lakini hiyo haikuweza kuathiri chochote. Lafu aliyokuwa anataka kuicheza ilikuwa ni hatarishi. Haijalishi mchezaji umemjeruhi au hukumjeruhi, lakini dhamira yako ikionekana kwamba ulitaka kumchezea lafu hatarishi, unapaswa kupewa kadi nyekundu. Lakini mwamuzi wakati alikuwa ni Herisas, akatoa kadi ya njano pekee. Taaluki ilikuwa ni kubwa na akatoa kadi ya njano, lakini moja kwa moja alistahili atoe kadi nyekundu. Hayo ni makosa mengine ya kiuamuzi ambayo yametokea katika matukio ya mchezo wa jana. Huenda kwa sababu timu ya Yanga wamepata ushindi ndio maana lawama sio nyingi, lakini kama Yanga jana wasingepata ushindi na Simba akashinda, basi niseme mjadala mkubwa mitandaoni ingekuwa wote wanazungumzia lafu hiyo.
Kwa nini leo tunaizungumzia au kwa nini Haji Sunday Manara anaizungumzia? Ni kwa sababu siku nyingine lisijitokeze tukio la hivi alafu tukasema mbona nyuma hamkusema, mbona tukio fulani hamkusema. Kuna watu wana tabia ya hivyo. Ukizungumzia tukio fulani anasema mbona tukio fulani hamkulizungumzia, na wakati tukio hilo limetokea halikuwa trending, labda kwa sababu timu iliyoonewa imepata ushindi. Lakini ingekuwa Yanga hawajapata ushindi basi story ingekuwa kubwa, lakini kweli ni kwamba Henock Inonga Baka alistahili kupewa kadi nyekundu. Haji Sunday Manara ameposti video hiyo na rafu hiyo ambayo Henock Inonga Baka alimchezea Abubakar Salum Sure Boy, rafu ambayo ilileta taharuki kiwanjani, japo mwamuzi aliishia kutoa kadi ya njano lakini alistahili atoe nyekundu. Basi Haji Sunday Manara katika posti hiyo kaweka chini caption akielezea jambo ambalo limehappen kwa siku ya jana. Caption ya Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa timu ya Yanga lakini kwa sasa ambaye amefungiwa kuto kujihusisha na soka ndani na nje ya Tanzania, lakini hiyo haimzuii kuweka maoni yake mtandaoni, na anaweka maoni kama shabiki na haweki maoni kama msemaji wa Yanga. Caption ya Haji Sunday Manara anasema hivi: kwa rafu za aina hii kuna siku tunaweza kushuhudia maafa uwanjani. Yes, rafu ya hivyo unaweza kushuhudia hata vifo uwanjani. Akaendelea tena kwa kusema hivi, TFF acheni kushughulika na watu wa Yanga tu. Kitendo hiki ni hatarishi kwenye football. Toeni adhabu kwa huyu Ndorobo na yule refa aliyegoma kutoa red card. Yes, Haji Sunday Manara anakuambia kwamba hata huyo Risasi anapashwa pewa adhabu, kwa nini hajatoa kadi nyekundu? Lakini pia akimuita Henock Inonga Baka kwamba ni Ndorobo, naye anapaswa apewe adhabu kali kutoka katika shirikisho la soka Tanzania TFF. Lakini pia akaendelea tena kwa kusema hivi, huu ni upumbavu katika soka, kwamba huu ni upumbavu katika soka, ni ushamba na kutaka sifa za kipuuzi. Kwa jana pekee kafanya mara mbili kitendo hiki, alimfanyia pia Faisal Toto, kwamba Henock Inonga Baka amefanya matukio haya mara mbili, kamfanyia Faisal, kamfanyia na Abubakar Salum Sure Boy, lakini mbona hakuadhibiwa? Afu akaendelea tena kusema hivi, wanaharakati wanaolipwa vilaki laki na kushonewa hadi suti za bei rahisi leo wangeshaandika makala zaidi ya 10 kuraani, lakini kwa kuwa kitendo hiki kimefanywa na mchezaji wao wamenyuti kama hawajaona. Ila Sure Boy usimind, mwamba Fiston Kalala Mayele kakulipia jana, kampindua pindua kama chapati na tobo katobolewa dadek, iliyobaki aendelee kujitoboa usoni Ngederes NB. Tutaendelea kuwapasua hadi mtuambie kwa nini kokoto za rerini haziibiwi na kwa nini ndoa zinavunjika lakini haziwekewi piopio. Gastala Diallo. Huo ndio ujumbe wa Haji Sunday Manara kuhusiana na rafu mbaya aloicheza Henock Inonga Baka. Akataja kwamba amemchezea Abubakar Salum Shobo, lakini pia alimchezea na Faisal Salum, lakini mwamuzi Risasi akapeta. Kwa nini hakutoa adhabu, yani kutoa kadi nyekundu? Kwa akasema naye mwamuzi anastahili kupewa adhabu kutoka shirikisho la soka Tanzania, yani TFF. Ndo hayo nimewasilisha katika habari hii. Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.